Jamani, Diamond mungemwambia mbona mapema mno? Kwani asifanye kazi? Kila uongozi analalamika, arena arena, kila uongozi analalamika. Wasanii mmetusahau, wasanii mnatutumia tu kama tishu, kama toilet paper, mkishamaliza mnatusahau. Mwambie hayo ndio malipo ya kumtumikia shetani. Shetani hana fadhila. Kwa nini usifahamu kitu kinaitwa chama cha mashetani? Ujue kitakutumia na kikimaliza kukutumia kitakudampo. Hebu tujikumbushe kidogo masimango na mbwembwe za Diamond, alafu baadaye nirudi nikujulishe spana zingine ambazo inabidi abanwe kisawasawa yeye na wanaofanana naye.
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika, tuwape nchi waongoze wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa hela za bure hapa. Mimi si hela za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure, Dimbo zipa za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya.
A few moments later.
Wanaweka nguvu sana kwenye mpira. Wanaweka nguvu sana kwenye mpira wa miguu. Jambo zuri. Da, ila kwenye muziki wanadharau kinoma mshikaji wangu.
Oh really?
Yani hawachukuli serious hivyo. Yani si tunaonekanaga tu pale kunapokuwa kwenye masuala ya makampeni, kwenye manini, yani hapo hapo serious.
Shetani aliyemsaidia shetani kufanya ushetani, kufanikisha ushetani katika jamii, atatakiwa aitwe shetani muda wote. Diamond na wengine wote wanaofanana naye kwa kazi kubwa nzuri ya kumsaidia shetani kuitawala Tanzania, kuikalia Tanzania ambayo ilijaa masimango ya kila aina. Inatakiwa Diamond abaki kuwa shetani. Mimi kuna wakati fulani niwahi kusema hata wanaosema wasanii watubu, nikamwambia ni vigumu sana kutubu. Kutubu si jambo jepesi. Neno jamani mtusamee huwa sio toba. Kutubu mara nyingi ni kulipa gharama ya ulichotakiwa kulipa, na mara nyingi ni mara mbili. Kama ulitakiwa kulaani mauaji, utekaji, dhuluma, maonezi, kutubu mara nyingi kuliko sahihi, lazima uonekane unakemea yale mambo mara mbili ya nguvu uliyotakiwa kutumia. Kutubu ikiwa awamu ya kwanza ungekemea, ungetekwa, ungeteswa. Mara nyingi kutubu ni lazima kupelekee awamu hii uteswe, utekwe kwa namna yenye kuumiza mara mbili yake. Kwa nini wengi wenu mliona ni kama polepole kutubu kulikamilika? Ni kwa sababu wakati fulani wakati watu wanalalamikia kutekwa, alichukulia kawaida. Kwa ilipoonekana ametubu mpaka ametekwa, ndio wengi mlianza kuhisi kwamba Polepole alitubu, alionewa. Kutubu kwa madaraja hayo, hawa mnaowaita wasanii hawawezi kutubu. Hawezi kutubu kwa viwango hivyo, kwa madaraja hayo. Kwa sababu hiyo, mtu asipotubu unatakiwa umsamehe asiyetubu? Hapana. Asiyetubu inatakiwa endelee kumuonyesha umekosea sana kuunga mkono shetani kufanya ushetani, na shetani hana fadhila. Mwisho ubaya ni aibu, lazima aje akuache parongarangara, wanasema Wanyakyusa. Lazima aje akuache sehemu ambayo utajikuta Unaanza kufahamu kwamba utu una thamani kubwa kuliko vitu. Sasa mimi ninachosema ni kwamba Diamond na wengine wote ambao una namna za kuwaonyesha kwamba walikosea, waendelee kuonyesha kwamba walikosea. Kama unaweza ukaelewa thamani ya utu ambao unatakiwa tuupate kwenye nchi yetu, basi ungefanya kila uwezalo. Kwa mfano wimbo wa Diamond usiuplay popote, ukiwa kwenye duka lolote, ukiwa kwenye gari lolote limeweka huo wimbo, huyo dereva ashambuliwe, akabiliwe kwamba unatuwekeaje wimbo wa shetani anayesaidia mashetani kufanya ushetani kwenye miili na maisha yetu. Dereva yoyote atakayeweka redio, chombo cha habari cha Wasafi, kikabirini. Nia ni kumuonyesha mtu kosa, ndio upendo. Upendo huchukia udhalimu. Kumuonyesha mtu kwamba amekosea ndio upendo na kutubu. Kwanza hata kusema neno nisamehe, si mnaona lilivyo gumu, lakini pamoja na hivyo neno nisamehe sio kutubu. Na upendo ni Mungu ili tumrudie. Anasema msione shaka kurudiwa, msijisikie vibaya kurudiwa. Tunapoadhibiwa ndio tunaonyeshwa upendo. Kwa sio kana kwamba nahamasisha Diamond tumchukie, tungemchukia tungekuwa naongelea habari za muweni. Lakini pengine sisi tunataka tu ajulishwe thamani ya utu, haki, kwamba haki ina thamani kuliko vitu unavyovipata leo. La haki leo usipoiona inatakiwa itendeke kwa watu wale, ujue kesho haitatendeka kwako na kwa yale utakayokuwa unataka. Shetani hana kitu cha kukulipa kuliko kile ambacho unakipoteza. Unapoteza utu wa watu kwa sababu ya ujira wa muda kitambo. Shetani, Diamond, msaidieni. Msaidieni kujua ukubwa wa makosa alionayo. Hizo nyimbo aimba penuka navyopenuka zisisikilizwe. Vyombo vyake vya habari si Wasafi msivisikilize. Narudia tena, hii si kana kwamba nawaambia tumchukie huko, sio kuchukia. Daudi katika Zaburi 119, Daudi katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 67 na 71, kuna kitu anasema hapa ambacho mweze kufahamu wananchi. Sihamasishi achukiwe, na hamasisha ajulishwe. Utu una thamani kuliko vitu. Nasema mstari wa 67 nasema, kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. 71 nasema, ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Njia ya binadamu kushika adabu ni kuadhibiwa, na kama huyo utamwadhibuje? Kila pakulia alipokuwa analia kupitia watu wanaowatukana pazibwe. Aisema kila utawala wanalalamika. Muulize yeye, hiyo arena kaanza lini kuisema? Kaanza lini kusema arena arena? Kaanza lini? Huo sio kila utawala unalalamika. Ene sema tu Mungu aweke baraka yake kwenye maneno haya. Wanyakyusa sema hatukuiruma, takuja kujing'ata.
Mungu asiyesahau kumlipa mwanadamu aweke mkono wake na atulipie. Asante na hongera kwa kunisikiliza.